Mkristo mwizi, unaiba ushuru, unaiba kodi, alafu unategemea kwenda mbingu. Kachonge ya kwako ya mbao. Lakini ile mbingu ya Mungu wetu anasema watakwenda watakatifu, wale ambao hawana madoa. Lakini we una madoa tayari, ni mwizi. Mwizi kabisa wa kodi, unakwepa kwepa, unaandika vitu vya uongo uongo, wengine unawauzia huwapi na risiti, wakisahau kuchukua unasema asante Yesu. Yesu yupi? Halafu unaimba natamani kwenda mbinguni. Lipa kodi. Kama Yesu mwenyewe alilipa kodi, akakamata samaki, katoa shekeli, katoa kodi. Sasa wewe mfuasi wake unakwepaje? Hapo ndo mmetulia kimya kama mnanyolewa. Mnafikiri ndo nitawahurumia? Kalipe kodi. Kama unatamani kwenda mbinguni, hakikisha ni mwaminifu. Uwe mwaminifu kabisa. Na wengi hapa ni wafanya biashara. Yaani hapa naopoa samaki kwenye bwawa. Hii injili inatua kwenye moyo wako direct. Hata kama unajifanya kama usikii, unachezea simu, unaangalia mawingu, wapi nimekupatia? Nimekupatia jambazi mkubwa wewe, unaibia serikali, alafu wa kwanza kulaumu mafisadi, mafisadi. Wewe ndio fisadi mkubwa na kaduka kako. Unaangalia mazambi ya wengine, wakati mengine yako kwenye duka lako. Mwangalie jirani yako, mwambie pole, maana kimekupata, kimetua sawa sawa, po kidari po, kalale nacho. Yaani kuna watu ukisemea serikali kidogo utasikia usichanganye injili na siasa. Hivi mnaielewa siasa nyie? Siasa ni maisha. Ndio maana kuna watu wanasema lazima utenganishe injili na siasa. Unavitenganishaje? Hivi wakati nasoma habari za Rehoboamu alikuwa mchungaji? Wakati nahubiri habari za Rehoboamu alikuwa kuhani wa kanisa? Tunapokuambia alipata ufalme, unafikiri ulikuwa ni uaskofu? Hawa walikuwa wanasiasa kabisa. Kama hutaki siasa, acha Biblia. Hiki kitabu hiki toka mwanzo mpaka Ufunuo hakijatenganisha siasa na dini. Ukisikia mfalme wa Babeli, mfalme wa Israeli, sijui mfalme, ni wafalme wa kawaida. Ukisikia jeshi likapigana, usifikiri walikuwa wana maombi wanakemea mapepo, ni majeshi. Mbona kuna watu mnajitoa ufahamu kiasi hicho? Yaani kama vile hamjasoma Bible, hamjasoma Biblia, hamuelewi chochote. Unajitiaje ufahamu namna hiyo? Leo tuko hapa tunahubiri, unasema usijihusishe na mambo ya serikali. Waliotupa kibali ni nani? Sasa wangetunyima tungekuwa hapa. Na mimi nahubiri hapa na ulinzi wa serikali uko hapa. Huyu naye muona mwingine amekaa kiasara hasara, mlinzi wangu huyu. Ukitaka kujua na walinzi uje hapo nipige ngwara uone watakavyokushughulikia. Utapewa lifti ya danadana, umefikaje kwenye 110 ndio utakapokuja kujua kesho. Unafikiri nahubiri kwa jeuri tu hapa? Nalindwa na serikali yangu, inajua Mgogo yuko hapa. Hapa nahubiri, serikali inajua na wananilinda na wanajua sio mhubiri mnafiki. Mimi ni mnyoshaji. Nanyosha bila kujali kama utachukia, utafurahi. Na bahati nzuri nimesema hili la kodi wakati mmetoa sadaka tayari. Maana wengine hata mungeninyima na sadaka mkaweka mfukoni. Ametusema, ametusema. Sasa unataka nani akukemee? Yesu mwenyewe alilipa kodi, akamtuma Petro akaopoe samaki mwenye shekeli. Na wewe duka lako ndio samaki, miradi yako ndio samaki, biashara yako ndio samaki. Leta shekeli kwenye kodi, watoto wasome, mahospitali yajengwe. Hapa kama mnaona miradi inavyoendelea, jinsi ambavyo mkurugenzi amesimamia. Piga makofi mengi kwa mkurugenzi, ingawa sijamuona siku hizi.